Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepokea taarifa za uwepo wa nafasi wazi za udiwani katika kata 21 za Tanzania Bara kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa, ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 13 sehemu ya kwanza ya sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa ameitaarifu tume kuwepo kwa nafasi wazi za udiwani katika kata hizo nilizozitaja ambazo zipo katika halmashauri 15 katika mikoa 10. Nafasi wazi hizo zimetokana na sababu mbalimbali zikiwemo vifo, kujiuzulu nafasi hizo au kutohudhuria vikao na hatimaye kufutwa wanachama. Baada ya kupokea taarifa hiyo na kwa kuzingatia kifungu cha 13 sehemu ya 3 ya sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tume ina utaarifu umma kuhusu kuwepo kwa uchaguzi mdogo katika kata hizo 21. Hivyo tume imepanga kuendesha uchaguzi mdogo katika kata hizo kwa kuzingatia ratiba ifuatayo. 1. Fomu za uteuzi zitatolewa tarehe 17 hadi 23 Agosti mwaka huu. 2. Uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. 3. Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 24 Agosti mwaka huu na kukoma tarehe 15 Septemba mwaka huu, ambao ni siku moja kabla ya uchaguzi. Kwa maana 4, siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 16 Septemba mwaka huu 2018. Kata zilizokuwa wazi napenda kuzitaja, zipo katika, kwa upande wa mkoa wa Arusha, katika halmashauri ya wilaya ya Arusha ipo kata ya Kilutu na kata ya Oturoto. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Monduli ipo kata ya Mswakini. Upande wa jiji la Dar es Salaam katika manispaa ya Ilala ipo kata ya Zingiziwa, ipo kata ya Vingunguti na kwa upande wa Temeke ipo kata ya Mbagala Kuu. Kwa mkoa wa Dodoma katika halmashauri ya jiji la Dodoma ipo kata ya Kizota. Kwa upande wa Geita katika halmashauri ya wilaya Geita ipo kata ya Bugalama. Kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro katika halmashauri ya wilaya ya Hai ipo kata ya Machame Uroki na kata ya Kia. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Siha ipo kata ya Nasai. Upande wa mkoa wa Kagera katika halmashauri ya wilaya ya Misenyi ipo kata ya Kashenye. Mkoa wa Manyara halmashauri ya wilaya ya Kiteto ipo kata ya Laorera. Mbeya halmashauri ya jiji la Mbeya ipo kata ya Manga, kata ya Sisimba, kata ya Iwambi na kata ya Nsalaga. Halmashauri ya wilaya ya Kyela ipo kata ya Nkuyu. Mkoa wa Simiyu katika halmashauri ya wilaya ya Meatu ipo kata ya Mwanhuzi. Tanga katika jiji la Tanga ipo kata ya Mwanzange na katika halmashauri ya mji wa Korogwe ipo kata ya Masuguru. Kwa taarifa hii, tume inaviarifu vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi na wananchi kwa ujumla kushiriki katika uchaguzi huo. Mwisho, tume inachukua fursa hii kuviasa vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia matakwa ya katiba na sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, yani za madiwani, za mwaka 2015. Pia kuzingatia maadili ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani wa mwaka 2015 pamoja na maelezo yote yaliyotolewa au yatakayotolewa na tume wakati wowote wa uchaguzi mdogo. Asanteni.